Majina naitwa Zawadi Richard. Nimeguswa sana na msiba wa Ruge. Ruge kanigusa. Mimi sio msanii, mimi sio Bongo Flava, yani sipo kwenye social media, ila msiba wake umenigusa kwa sababu cha kwanza nilichoona katika huu msiba, nimeona kitu cha kwanza ni upendo. Upendo sijauona tu kwa vijana wa tasnia ya movie wala music, hapana. Upendo umeonekana kwa kila mtu, upendo umeonekana kwa watoto, wazee, wamama, vijana na kila mtu. Yani upendo wake yani ulikuwa haukuonekana kabla hajafariki, lakini alipofariki upendo wake tumeuona ni mkubwa kuliko. Kwa kweli huu msiba ni mkubwa kwa kweli. Sijai kuona, nimeona. Yani utafikiri ni mtu mmoja ambaye alikuwa yani ni mbunge, mwanasiasa, mwanasheria, lakini hakuwa na vitu kama hivyo. Alikuwa ni kijana mtulivu na kweli tumeona utulivu wake kama alivyo. Yani kwanza kazikwa kwa yani mwongozo tuliouona ni wa heshima kubwa sana sana. Kwa kweli nimependezwa na nimefurahia. Mimi sijahuzunika, mimi nimecelebrate kama alivyosema tu celebrate. Asante.
Msiba wa Ruge umenigusa katika engo nyingi. Engo ya kwanza ya kwenye industry ya mziki, lakini engo nyingine katika jamii. Unajua Ruge ni mtu ambaye alikuwa ana play part sehemu nyingi, na ndio maana umeona kuna watu wengi wamekuja hapa, sio wasanii tu, lakini pia Ruge alikuwa na play part kwenye mziki, jamii, na ukiona alikuwa ana support sana harakati za kifursa. Kwa hiyo ikiwa kama msanii au ikiwa kama mwanajamii lazima utahuzunika. Kwa hiyo imenigusa katika engo nyingi, engo ya industry ya mziki, lakini engo ya fursa katika harakati za kimaisha. Sisi ni binadamu na tuna imani za kidini, tunaamini kabisa wapo watu ambao wamelisi vitu ambavyo Ruge aliwafundisha, wapo watu ambao wanasoma, wapo watu ambao wamekuwa talented. Kwa hiyo tuna believe kwamba watu wanaweza wakaziba yale mapengo ya Ruge, lakini kama jinsi alivyosema mzee wangu pale, mitazamo ikawa iko tofauti tofauti, ila mimi naamini kabisa vijana wako wengi ambao wako talented. Kikubwa ni kulisi vile vitu ambavyo Ruge alivyoachia. Kwa mfano kama pale Clouds, Ruge ameishi na watu wengi, THT amekuwa na watu wengi ambao ni viongozi. Mimi nafikiri watu wamerithi vitu vingi kutoka kwa Ruge. Kwa hiyo naamini kabisa pale alipofikia, ameamini ile safari pale alipoiacha, nafikiri wapo watu ambao wataondoka pale na wataifikisha sehemu ambayo inapotakiwa. Bwana, mimi naitwa Uncle B, nimefanya ngoma na Misa Blue, nimefanya ngoma na Country Boy, na pia katika mitandao ya kijamii natumia Uncle B. Yeah.
Jina langu naitwa Asia Malika. Kwa kweli nilichojifunza leo katika msiba huu ni kitu kikubwa sana, ikiwemo amani na upendo. Na wasanii kwa ujumla wanatakiwa waige mfano kama huu wa kaka yetu Ruge. Ruge hakuwa kiongozi serikalini wala hakuwa na madaraka yoyote, lakini tumekuja kuona mapokezi yake toka ile jana anaingia, watu walivyokuwa wanagombania, japo wasogee tu waguse lile gari ambalo alikuwa mwili wake upo mle ndani, lakini ni mtu ambaye yani nashindwa hata kueleza, lakini ni mtu yani tunatakiwa tuige. Yani Ruge anatakiwa awe mfano wa kuigwa na jamii, sio watoto wala watu wazima, yani jamii nzima kwa ujumla inatakiwa waige mfano wake. Ametuletea heshima, yani hata kama kimfano nchi za wenzetu vile wakiwa wanaangalia msiba, watakuwa wanaipata amani kabisa kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina upendo na watu wake pia wanajituma. Kwa hiyo awe mfano wa kuigwa sana sana kwa vijana, kwa sababu Ruge amefariki ndio, lakini nafikiri hata familia yake kule nyumbani wakiwa wanakaa wanaangalia huu msiba jinsi ulivyokuwa, yani na imani kabisa walikuwa wanafarijika, ingawa ni kipindi ambacho ni kugumu sana, kwamba wanapata imani mtoto wao alikuwa anaishi na watu vizuri, yani hata wazazi wake kama wapo hai watakuwa kiasi fulani wamefarijika, ingawa ni kipindi kigumu sana na watu wengi wanakuwa hawaamini kwa hili tukio ambalo limetokea, lakini ndio imeshatokea. Mungu kapanga, watu wanatakiwa amani tu ndio idumishwe, wasanii wapendane.
Ase kwa jina mimi naitwa Jackson Bakari, kwa jina lingine anaitwa Juma, dereva bodaboda Afrikana. Kwa kweli huyu jamaa huyu tunamfahamu, alikuwa ni mtu wa watu sana. Akasaidia vijana wengi sana kwa kweli, nashukuru sana kwa mambo aliyofanya. Wote wanamsikitikia kwa kweli kwa kifo chake kwa kweli yani. Niweza kufahamu Ruge nani mwaka ilikuwa 2000 na ngapi? 2017 hivi. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza yeye kusaidia vijana, kuinua vipaji vyao. Kwa kweli yani kwa hapo nimejifunza kitu.